Mimi naitwa Imani Stanley Matonya, ni kaimu meneja wa soko hili. Ni soko ambalo maarufu sana kwamba ni soko la mazao ya mahindi peke yake, lakini kimsingi mazao yanayopatikana hapa ni zaidi ya mahindi. Tuna alizeti, msimu wa mbaazi ukianza utaipata, msimu wa mtama ukianza utaipata. Kwa hiyo mazao yote kwa ujumla soko linawezesha.
Mimi naitwa Omari Salmini, ni mkuu wa idara ya ufundi katika soko la kimataifa la mazao Kibaigwa.
Omari Fundi, sehemu kama hii sasa inahusika na nini hasa?
Eneo hili mnaloliona lote la nyuma yangu ni sehemu ya kushushia mahindi pamoja na kupakilia mahindi. Yaani eneo kama la juu lile pale, lile kule ni sehemu ya kushushia mahindi.
Yes.
Huku mnaona kama gari ilivyopaki hii ni sehemu ya kupakilia mahindi baada ya kuwa yameshawekwa kwenye vifungashio.
Yes. Kwa hiyo ni pale sehemu ya kupakia mahindi.
Kama gari hili hapa sehemu ya kupakilia mahindi ni kwenye gari kama hili hapa. Mfano kama huu gari alipotega huyu, ina maana haya mahindi yakishapakiliwa kwenye viroba baadaye yanapakiliwa kwenye gari moja
Yes.
Hizi habari ziwafikie dunia nzima.
kwa moja.
Hizi habari ziwafikie wadau, wanachama pamoja na wakulima. Hizi habari zikalete
Nimekutana na mkulima nguli kabisa wa alizeti, nataka tujue kwamba kwanza anaitwa nani? Bro, unaitwa nani?
Naitwa Niga.
Brother Niga.
Naam.
Ndio maarufu kwa hapa jina la Brother Niga au?
Yaani sehemu yoyote ile.
Hapa Kibaigwa.
Kibaigwa na sehemu zote.
Okay brother, tutaka tujue tupate experience kidogo kuhusu alizeti. Tunataka tujue, je, ekari moja toka umeanza kuiandaa shamba mpaka kuja kuvuna alizeti unapata gunia ngapi?
Kutokana na ukilima alizeti tupu. Kwa sababu tunalima tunachanganya. Unaweza kulima ukachanganya na mahindi, unaweza kulima ukachanganya na mbaazi. Lakini ukilima kama alizeti kama alizeti, eka moja unaweza kupata gunia 8 au 6.
Alizeti kama alizeti, vipi ukichanganya?
Ukichanganya inapungua kidogo.
Na kwa nini mchanganye mazao?
Kutokana yani unachanganya ili uweze kupata kila kitu kidogo kidogo.
Swala la soko sasa hivi tumesema limesheki kidogo, ndio kama unavyoona na alizeti iko pale. Limesheki ni kidogo kutokana dunia imeingia ndani ya tatizo la ugonjwa, na soko la Kibaigwa tunategemea sana nje zaidi.
Naitwa Fatuma Ali Ramadhani.
Changamoto gani kubwa ambazo mnakutana nazo Mama Fatuma?
Hapa kwa kweli kutegemeana na soko lenyewe jinsi lilivyo. Maana tunategemea wa matajiri watakavyokuwa wamefika, basi ndio hivyo. Kama hawajafika basi tunawasubiri.
Kwa hiyo kwa kifupi tu, shughuli zinazohusisha hapa ni biashara, na sisi tunasimama katikati kama soko. Tunamruhusu mkulima aje na mazao yake na mfanyabiashara aje na fedha zake, halafu akikutana hapa wakubaliane. Mfanyabiashara ataona kiwango cha mazao ya mkulima yana ubora kiasi gani, watapeana bei kulingana na bei ya soko kwa siku hiyo. Mkulima akiridhika wanafanya biashara, kama asiporidhika basi ataenda kwa mtu mwingine, na sisi tutakachokipata tutapata ushuru kutoka kwa mkulima, ambao kwa mkulima unakuwa nafuu. Kwa mfano kwenye mahindi mkulima analipa shilingi 3 kwa kilo, na mfanyabiashara anapoanza kutoa mzigo sasa sokoni kupeleka anakopeleka, naye analipa shilingi 7 kwa kilo. Kwa hiyo kwa kifupi sisi tunasimama hapo katikati kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa sawa. Jatu ni ndugu zetu. Jatu ni watu ambao wanawezesha kilimo kwa kisasa sana. Wana mifumo rafiki, mifumo inayomruhusu mtu kuwekeza bila kutoa jasho, lakini mifumo inayomruhusu pia mlaji kununua kitu chenye ubora na uhakika akiwa hana mashaka na uzalishaji wake. Na wana mfumo mwingine mzuri zaidi, kwa mfano hapa kwetu sisi wa home delivery, ukiagiza kilo 5 zako za sembe wanakuletea mpaka nyumbani. Kwa hiyo ni watu ambao wamekuja kuleta kilimo cha kisasa na uteja wa kisasa kwenye bidhaa za kilimo. Mara kadhaa wamekuja hapa wanapiga kambi, wananunua mazao kwa wakulima kuwezesha biashara yao iende, lakini pia na wenyewe pia soko limekuwa kama mdau kwao kujifunza na kufanya tafiti mbalimbali kuhusiana na namna kilimo kinavyokwenda, wakulima wanavyoshughulika na haya mambo, wafanyabiashara wanavyokwenda, ili pia katika mambo yao mambo yaweze kwenda vizuri. Kwa hiyo kwa kifupi Jatu ni partners wetu katika biashara, lakini pia ni partners wetu katika kuwezesha kilimo na wakulima waweze kufanya kazi vizuri.
Ndugu mtazamaji wa Jatu TV, kama ulivyoona tumeongea na wakulima na wafanyabiashara mbalimbali na wameelezea hisia zao juu ya kilimo na pia uuzaji wao wa mazao. Na sasa hii ni sehemu ambayo Huwa inahukumu kila siku bei ya mazao, inatoa hukumu tuseme, hii ndo mahakama ya hukumu kabisa. Tunahukumu leo mahindi safi shilingi ngapi? Kama leo kwa mfano tumeona mahindi safi kilo moja inauzwa 600 na mahindi mapya kabisa inauzwa 413, na tumeona kuna mtama, kuna na vitu vingine vingi. Kwa kifupi, hii ni sehemu ambayo sasa huu ndio ubao ule ambao unatoa hukumu. Hata Jatu nao wanapitia huu ubao, ndipo tutoe bei zetu katika watu na kujua siku hiyo bei ya soko inakuwaje. Bwana, endelea kufuatilia Jatu TV.